Na tugeukie sasa katika masuala ya afya ambapo viongozi wa ngazi mbalimbali katika jamii wameshauriwa kutoa elimu ya afya kwa watu wanaowaongoza ili waitumie elimu hiyo katika kujikinga na maradhi.
Mkurugenzi wa afya kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Goodluck Mushi, amesema ni wajibu wa viongozi katika jamii kuelimisha, kutumia nafasi zao kutoa elimu kuhusu jinsi ya kujikinga na magonjwa mbalimbali. Mwandishi wetu Levina Kateule ana taarifa kamili.
Juhudi za Watanzania kujitolea kwa ajili ya kuwasaidia wenzao zinaendelea, ambapo hapa baadhi ya wakazi wa maeneo ya Kunduchi Beach jijini Dar es Salaam wamejitokeza kujitolea kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wahitaji, hususan wajawazito na watoto. Zoezi hilo limefanywa kwa kushirikisha upimaji wa afya wa hiari kwa washirika wa KKKT Kunduchi Beach na watu walioko maeneo ya jirani.
Siku hii ni mahususi kwa ajili ya kuhamasisha washarika wetu kuweza kupima afya zao na kujitambua katika miili yao, kujua kama wana matatizo au hapana. Na kingine ni kupeana hasa hasa elimu ya afya, kuwafafanulia matatizo mbalimbali yanayosibu waumini wetu na washarika wetu. Hasa matatizo yaliyoko makubwa ni matatizo ya ndoa. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya magonjwa ya mfumo wa uzazi. Vijana wengi wanapata matatizo ya mfumo wa uzazi, wanafanya mambo ambayo hayaeleweki, wanatumia madawa ya kulevya pamoja na kufanya ngono ambayo si salama. Kwa ni wakati wetu sisi tumeamua kuhamasisha elimu ya afya itolewe kwa wingi hasa katika waumini wetu.
Baadhi ya washiriki wamependekeza utaratibu huo uendelee ili kuwasaidia wahitaji.
Upimaji wao naona ni mzuri, na ningeshauri kama kuna uwezekano Watanzania wengine bila kujali itikadi au dini au nini waweze kucheki afya zao kwa sababu ni muhimu.
Na mimi naona ni jambo la muhimu na ni zuri kwa sababu hapa wanaangalia karibia magonjwa mengi mazuri, magonjwa mengi ambayo yanasumbua watu. Kwa hiyo ni vizuri na uzuri ni kwa bei nafuu. Kwa Watanzania tuhamasike kuja kupima, na kama kitu ni bure basi tuwe free na sisi kuja kupima ili tujue afya zetu, sio mpaka tutakapopata na matatizo basi ndio tukimbie mahospitalini.
Upimaji wa afya kwa washirika wa Mashariki na Pwani linatarajiwa kuendelea katika ngazi ya kitaifa. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.
Na.